Walimu wakiongozwa na principal, hamjambo. Wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha tatu, hamjambo. Alafu wazazi, hamjambo. Alafu finally, hii siongei Kiswahili, hii salamu ni za Kiingereza. University materials, how are you? I'm talking to university material, how are you? If you are not going to university, don't answer that. University material, finally, how are you? Thank you. Hawa, Bwana Principal, Bwana Chairman na Bwana Padri, hawa sio form 4 tena. Miezi miwili tu, maana sihesabu muhula mwezi wa 8, hiyo sihesabu. Tunaanza mwezi wa 9 ndio wanakuja hapa, mwezi wa 10 wanaanza nini? Kwa hivyo sasa si mwezi wa 10 wanaanza mtihani. Kwa hivyo tunaongea mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Alafu baada ya nini university? Mimi sina maneno mengi, nashukuru kwa sababu naona wengi ni wasomi. Ili ukuwe padri, sikiza, ili ukuwe padri sio form 4. Kweli padri? Sio form 4. Lazima ukuwe na university certificate. Na university, hebu ambie, unaenda miaka ngapi ndio ukuwe padri?
12 years.
Umenisikia ni ngapi? Umesikia ni ngapi? Alafu nataka kuniambia ati nimemaliza shule. Ulimaliza shule? We, shule haianzi form 1 mpaka form 4 uniambie umemaliza shule. By the way, hamjasoma. Nisikie vizuri sana, hamjasoma. Walimu wote simama. Walimu wote simama. Hawa sasa ndio wameanza kusoma. Mwenye amesoma peke yake ni ule miaka 12. Hawa ndio wameanza kusoma. Dokta, hata umesoma. Wewe keti, wewe umesoma. Hawa walimu wengine hawajasoma. Kwa nini? Yaani sigik amwa ale lagochu kotom kosomonso. Men kokenak ak karon kole atar sukul. Kotar en ano kotom kosoman. Hata hawa ndio wameanza kusoma hawa wenye nimewasimamisha. Kwa nini? Unapofika university, nimesema hata mimi nimesoma kidogo. Unapofika university, hii ni nini nimeshika? Ni Biblia, lakini ni kitabu. Kitabu iko na nini? Uzi, si ndio, eh? Unapofika university, wanachukua kitabu yenye iko na uzi, wanakuvalisha. Huyu inawekwa side gani, right ama left? Whichever. Unavalishwa kitabu iko na uzi wapi? Ya, iki, kamwa ale yon kait university kilokun kitabut en metit, makor ile kalyonen nekainde Bible metit, kong'ololen kitabut. Yaani unavalishwa kitabu, ni vile tu anaweka kakitu hapa ya kuvalisha ndio isianguke kama hii yangu, si ndio? Wanavalisha. Na hiyo kitabu unavalishwa kwa kichwa, unavalishwa nguo ingine inafunika ujinga. Yaani inafunika hata kama umevaa suti, uvae nguo mzuri, uvae miniskirt ama uvae mrefu, haijalishi, wanavaa nguo ingine inafunika ujinga wo. Yaani kakile kilokun cheptorio. Netuche abusnatet tugul. Kokilokun kitabut en metit, ako kaituch abusnatet tugul. Yaani unavalishwa kitabu, maana umemaliza ujinga wote. Siku ile unavalishwa kitabu, mkufunzi anakuja anasema, "You have now been given powers to read and to do what? To do that pertains to what?" Yaani, kamwa ale betut nekakilogun en university kokegraduate, ko kakilen kakekonin kimnotet isoman. Aba tom kosomonso chu. So kama hawajasoma, sasa siku ile utavalishwa kitabu. Ukishavalishwa kitabu, hapo ndio masomo ina. Kwa wasichana wetu, wacha niwaambie tu kidogo. Hata mimi, unaona yule nimempatia simu, yule anashika simu, ni mtoto wangu, sawa sawa? Hata nyinyi mso? Sasa tuelewane hivi. Wasichana wote wa Bukunye Secondary School, nataka muvae nguo ngapi?
Nne.
Kero matwakas sigik, ang'ololchini chebo University lagochu. Kale tibik tugul kong'eten chemi primary chumengech kobwan yu, okase. Wasichana wote mvae nguo ngapi?
Nne.
Wakikataa kujibu mnajibu kwa sababu wavae nguo ngapi?
Nne.
Ile umefikiria ni yako, si yenye nimesema. Nguo ya kwanza uvae miaka 12. Na hao wanaenda kumaliza miaka 12 wakivaa. CBC sitawaambia kwa sababu ya CBC sijui. Najua ya hawa na ya hawa wengine wenye wako kwa Bukunye Secondary saa hii. Uvae kwa nguo ya kwanza miaka 10 na ngapi? Mjibu, miaka 10 na ngapi?
4.
Hiyo inaitwa school uniform. Sema school uniform. Hiyo ulivaa kuanzia primary, ulivaa miaka ngapi? 8. Ulipovaa miaka 8, ukakuja ukavaa kuanzia form 1 mpaka sasa uko ngapi? Form 4. Hiyo ukamaliza miaka ngapi? 10 na ngapi? Baada ya hiyo, hiyo nimesema kwa wasichana, hiyo ni nguo ya kwanza, ya kwanza. Hakuna kuruka nguo. Mami kitoldaen ngoroik, ilochi ngoriet netai kenyisiek 12, kikuren school uniform en tibik. Nguo ya ngapi nataka kutaja? Ya pili. Nguo ya pili unaivaa baada ya kuvaa miaka 12, unangojea miaka ingine 4 ndio uvae nguo ya ngapi? Ya pili. Nguo hiyo ya pili ni ile nimetoka kuongea saa hii. Ukishavalishwa kitabu, unavaa hiyo nguo ya pili, inafunika ujinga yote mpaka huko chini. Inaitwa graduation gown. Graduation, hakuna kuruka nguo. Hiyo ni baada ya miaka 10 na ngapi? 2, na ukaenda sasa miaka ingine 4 university. Unavaa graduation gown siku ya kufuzu unapopewa stashahada katika vyuo vikuu. Nguo ya ngapi nimemaliza? Nguo ya tatu. Nguo ya tatu, utangoja siku ile padri ama mchungaji anakuvalisha. Anakuvalisha hiyo nguo lini? Siku ile utakuja ukuje utuambie sisi wazazi, mimi nimemaliza, nimevalishwa nguo ya pili, sasa nimepata mume. Nimepata nini? Mume. Unangoja huyo mwanaume akuje kwenu aongee na baba yako na mama yako. Mnanisikia nyinyi? Ama mnataka kuleta mchezo? Hamjafika hapa na mnataka kuvaa nguo ya tatu. We, nguo ya tatu, baada ya kuvalishwa nguo ya pili, unakuja kwa wazazi, huyo kijana akutafute kwenu. Hiyo kijana wa kwenda kukutafuta mkimaliza kesho kutwa, si mwezi ujao tu, na hiyo ingine kesho kutwa. Mkimaliza kwenda nyumbani, usiende kutafuta mume mtoni. Usiende kukatiwa kuni. Yaani matko kebuten kwenik. Umenisikia? Usiende kukatiwa kuni huko kutafuta mwanaume. Mwanaume mzuri ni ya mwanamke mwenye amesoma. Mwanamke mwenye amesoma, uliza hawa madam. Huwezi kuambia mwanamke ama msichana amesoma, umwambie, "Excuse me." Anakuambia, "Excuse me." Ile kele ne inye, na wanaongea Kikale mzuri, wanaongea Kikale ya town ya mtu amesoma. Ile kele ne Kiptoo ndani. Pole madam. Sasa hata Kiswahili inapotea, pole madam. Unaongelesha msichana mwenye amesoma, unapotembea, unachukua kifunguo ya gari, unafanya hivi ukitembea, unaweza ongelesha. Si ya bodaboda, haongeleshi. Wasichana wenye wamesoma haongeleshi na bodaboda. Alafu umenyeshewa, mmenyeshewa pamoja, mnaanguka kwa mtaro. Hiyo msichana sio amesoma. Msichana amesoma, unakuja na kifunguo ya gari, unazungusha hivi. Unaambia, "Excuse me, I am Jonah from," na unajieleza na Kiingereza yenye ilienda na shule si primary na si secondary. Shule ni wakati umemaliza university ndio shule, masomo inaanzia hapo. Si tumeelewana hiyo, eh? Sawa sawa. Naongea juu ya wasichana. Nguo ya tatu unavaa wakati umekujiwa kwenu. Kamwa ale ngoriet nebo somok nenyolu kolach tibik, ko ngoriet nekiloche yekakebwa konyokesomok sigik. Kimi kibagenge sigik?
Korotwek chombo timin chon iyoege en taon yun ak koyoege en oinet ak koyoege kokonye lagok chebute kwenik kemoe keon en kokwet. Haleluya sigik. Hiyo haina wanafunzi. Nasema nini? Nguo ya tatu inaitwa wedding gown ama neti ya harusi. Hiyo siku ile utavaa, wacha hii yenye mmevaa saa hii inawekwa kitu hapa, mmematch hapa hivi, hakuna watu walisimama. Mliona wakisimama? Siku hiyo mkiingia kanisa yenu, wacha venye unaona watu wamejaa hapa. Siku hiyo tutakuja. Mkiingia kwa kanisa tutachungulia kwa madirisha tumejaa. Na ni wewe tu tunajua. Si tunawajua saa hii. Cherono, Chemutai, Josephine ako hapo tunawajua. Lakini siku hiyo ukivaa hiyo nguo, my friend, tutajaa kwa dirisha. Siku hiyo ninakuja na Prado. Nasema mimi ndio nabeba mureret. Na kubeba pole pole, ukishuka waone vumbi, wamama wenye wanakuangaliaga kanisa anasema, sikele kosir. Siku hiyo ukivaa hiyo nguo wanakubeba juu kwa juu na waseme harusi tunayo. Siku hiyo uvae nguo ya namba ngapi? Hiyo ni ya harusi. Nguo ya nne. Baada ya kuvalishwa nguo ya namba 3, unakuja na nguo namba 4. Nguo namba 4 ni ya matajiri peke yake. Hiyo nguo ukivaa, ukute tunapiga kura. Principal, tumepanga laini tuko huko. Ukikuja hivi unasikia mtu anasema, "Madam, hebu kuja madam, kuja." Unavukishwa, unakuja unaambiwa ingia upige kura. Wengine mngo. Ukiingia kwa gari yenye imejaa, hauambiwi kuja uingie kwa boot. Unaambiwa wewe mwenye uko na dereva hapa, hebu amka, pisha huyu madam. Ukienda kwa bank watu wanapanga laini ama wameketi kwa kiti, unaambiwa madam, kuja, kuja usafiwe hapo uondoke. Hiyo nguo ni gani? Ni nguo ambaye haitaki mate. Yaani making'utyin. Ukitaka kutema mate, hautemi mbele hivi, maana itaguza nguo ya nini? Ya tajiri. Itaguza nguo. Unatema kwa upaa, inaitwa maternity dress. Inaitwa nini? Nisisikie. Nimesema nini? Nisifanye nini? From university materials. Nisifanye nini? Nisisikie hii maneno. Nisisikie university material umetoka hapa mwezi wa 3. Tunatarajia utuite chai, tunaambiwa ya kwamba siku hizi anavaa nguo namba 4. Hapana, tumekataa hiyo. Ama wachungaji mnakataa? Si tumekataa hiyo? Walimu tumekataa? Board tumekataa hiyo, si ndio? Tunataka tuongoje mpaka uvae nguo namba 2, graduation gown, uvae neti ya harusi, kisha ndio uvae maternity dress. Anaolele ne sigik? Unoton is. Kwani nilikuwa nimeongea bado? Sikuwa nimeongea. Hiyo ni salamu. Mimi kwa majina yangu naitwa Jonah Waitage. Nafanya kazi katika shirika la wanyama wa pori, Kenya Wildlife Service, Kericho. Na nimekuja kwa sababu yenu. Si ninawapenda? Na jambo la tatu, mimi nimeoa mwanamke wa jinsia ya kike. Wazazi hawajasikia hiyo. Yaani kiotun osotiot ni kwondo, mo ne muren. Sasa natoa warning kwa watoto wetu. Kama unafikiria utasoma, wewe mwanaume, tuletee mwanaume mwenzako ati amache kotunan, ni heri nikuombee leo hii. Ukienda kukula supper, usione kesho. Tukuje tulie mara moja, tukuzike Mkristo kuliko utuletee ujinga. Wasichana, mko hapa? Kama unafikiria utasoma uende Nairobi, uende Mombasa, alafu utuletee msichana mwenzako ati unataka kuolewa ama kuoa msichana mwenzako, heri nikuombee ukikula lunch ya leo uanguke pu, tulie mara moja kuliko utuletee ujinga. Kamwa ake sigik, anan omoe abusnatet neu no? Hatutaki ujinga. So, nashukuru sana mchungaji wa leo ametuletea wazo la siku. Nitasoma tu hiyo aya. Naipenda tu hiyo aya, nitaisoma. Nitasoma verses kama tatu tu ama nne. Nitasoma verses tatu peke yake kwa sababu mimi ni Mkristo na ninamwamini Yesu. Haleluya. Msije akasema anaongea tu na hajawahi jua Yesu.
Ako wapi yule mwenye aliongea, yule MC? Na walimu wengine wameongea. Tuanze na nini? Yesu. Mwalimu ameongea akasema nini? Tusianze na 0 0 alafu tuende 1, tunaanza na 1 ambaye ni Yesu. And that's why nataka kuanza na Yesu hapa. Unaposoma Psalms chapter 90, mimi naongea lugha mbili, naongea lugha ya Kiingereza ama lugha ya Kimombo na lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nitasoma hiyo aya kwa lugha mbili. Kitabu cha Psalms 90 verse 17. I'm reading from King James Version. Psalms 90 verse 17. And let the beauty of the Lord our God be upon us, and establish thou the works of our hands upon us. Yea, the works of our hands, establish thou it. Mungu abariki nini? Work of our
Hands.
Kwa miaka 4 mumefanya takriban mitihani nimesikia ni 30, na bado nasikia mtafanya ngapi? Ni mbili ama ni tatu? Bado mtafanya tatu, zitakuwa takriban mitihani 33. Umekuwa ukifanya na jembe? La hasha. Umekuwa ukifanya na nini? Umekuwa ukifanya na nini? Wacha neema ya Mungu iwe juu ya mikono yenu.
Amen.
Ili mnapofanya mtihani huo muufanye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mkaweze kubadilika na kuweza kufaulu. Kiswahili, Zaburi 90 aya yake ya 17. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Kama kuna kitu tunawaombea wana Bukunye, mimi hiyo maneno ya kusema 5.3 hiyo nimekataa. Mimi nataka kuongelesha university materials, na university materials unaenda na 5.3? Hakuna university materials. Are you there? Tunaenda university na 5.3? Nimesikia ikasomwa. Kwa hiyo mitihani yote mnakuwa ukifanya, sijui hakuna A, hakuna A minus. Nimekataa hiyo matokeo. We, mnasema hakuna A? Mnasema hakuna A? A ziwekwe mikono juu. Kwa imani nataka A ziwekwe mkono juu. Watu wenye wanajua A, end year exam, A mweke juu. Wenye wanataka A, wenye mnataka A mweke mkono juu. Haya, wekeni chini. B plus, hapo ndio nakatia. Mimi sinaga B stand na B minus, sina kwa vocabulary. B plus, weka mikono juu. B plus and above, weka mikono juu. Hawa ndio ninawaongelesha. Ya kwamba Mungu aweke thabiti kazi ya mikono yenu. You serve a big God. Alafu unataka kujiweka ati ndosiche C en yono. Kakile Jehova kobo C. Wazazi, nyi mnaserve, unajua shida, nitakuja kwenu. Wacha nimalizane na hawa, nitakuja kwenu. Yaani you serve a big God. Mungu ambaye anaumba mbingu na nchi. Anajua mathematics, anajua chemistry, anajua biology, anajua physics. Alafu unakuja unasema, nikipata ka C kwa physics. Hebu sikia huyu Mungu ninaongea juu yake. Anajua kitu inaitwa algebra. Mnajua algebra? Hii wazazi mjui. Ninaongelesha hawa watu wa university hawa. Algebra ni kusema hivi ya Mungu sasa, naongea ya Mungu. Uone kama unashindana na yeye. Algebra ya Mungu ni kuchukua 2 plus 5 is equals to 7 divided by 5,000 is equals to 5,000 remainder 12. Answer, is it correct ama wrong? Very correct. Kivipi? Yesu alitumia mikate mingapi kulisha watu? Mikate ngapi? Na samaki ngapi? 2 plus 5 inakuja ngapi? Alilisha watu ngapi? So 7 divided by how many people? How many people is equals to, walikula watu wangapi? 5. Ikabaki how many baskets? Hiyo inaitwa algebra ya Mungu. Mwalimu anakushinda, Yesu anakushinda mathematics. What is biology? Biology, it comes from the word bio means life. So it is the study of living things. Are we there together? Yaani imagine, kuanzia form 1 umekuwa ukisomea living things.
Unasoma biology unamaliza, unaenda university medicine, miaka 6 ukifanya medicine na bado haumalizi kustudy about human being peke yake. Lakini yeye kwa siku ngapi? Wewe umemaliza miaka 4 ukisomea biology, yeye kwa siku moja tena tu alisema, alichukua udongo hivi na akamimina hivi na akasema pu, kukatokea arteries, kukatokea heart. Heart peke yake. Nikiuliza saa hii hapa hivi, uniambie arteries na veins zenye ziko kwa heart, mtaanza kusema. Lakini Yesu kwa kufinyanga tu hivi kwa siku moja amemaliza kila kitu. Kwa nini usimwambie nipe akili ya kujua living things? Huwa tunasema katika physics, anything that has weight, that has matter has weight. Lakini sasa anything that has matter and has weight ni Yesu anatembea juu ya maji. Yeye ana disobey gravity. Alafu haujui physics na Yesu ndiye mwenye physics. So kitu ya kwanza watu washikane na nani kwanza? Halo, watu washikane na nani kwanza? Yesu. Wakishashikana na Yesu, Yesu anawaongoza, wanafaulu. Wacha niwaambie, kama unafikiria utamalizia shule form 4 na ujiite Mkristo, ukikuja kanisa yangu useme ninaongoza praise and worship na umemalizia form 4, heri nikufukuze. Padri, wakikuja kanisa yako tutawaruhusu hapo waimbe na wafanye kila kitu. Wakimaliza waseme wamemalizia form 4, wanasema wameokoka. Hiyo si hakuna wokovu hapo. Sigi makimoe lagok chekotar en form 4 akolenchech kimoche keikun kandoik en kanisa. Kiesioi. Kwa nini? Kwa sababu Old Testament, wanafunzi wote chukua kalamu, andika hii aya. Nitasoma Old, nitasema sisomi, nasema tu Old Testament kuna college. Shida ni kwamba unasoma Biblia ya Revised Standard Version ama unasoma Good News. Haina. Kwa King James peke yake ndio iko. Kwa Old Testament kuna college na watu walimaliza form 4 na walienda college. College ni aina mbili, kuna college ya kiufundi na college ya chuo kikuu. We have university colleges and we have technical colleges. Iko wapi? Second Chronicles chapter 34 verse number 22. In Old Testament kuna college. New Testament kuna university, University of Theology. University of Theology iko na jina, inaitwa University of Tyrannus, the School of Theology, ambaye Paulo alipeleka mitume na watu wengine. Iko wapi? Acts chapter 19 verses 9 and 10. Hiyo si nimemaliza. So Biblia iko na university, iko na colleges, alafu niambie sikuenda. Kwa nini? Nilikosa muda. Sikia, dunia hii wanadamu wote wamepewa waishi miaka 80, 80 years. Na kama tumepewa miaka 80, siku moja ina masaa 24. Ina dakika, siku moja ina dakika 1440. Ina sekunde 86,400. Ukiwaste, ukiharibu 1 hour kila siku. Ukiulizwa ni nini? Natoa viroho. Yaani napiga rao 1 hour kila siku, ama wacha nipiga nilale kidogo, kale narusi kidogo. Utakuwa maskini. Kwa nini? Ukiwaste 1 hour kila siku na umepewa 80 years to live, at the end of your lifespan utakuwa umewaste miaka 3 na miezi 9. Yaani ngotiwasten akasikiki, ngotiwasten sait agenge kila betut ak ilele kalelen alielda kidogo. Ingobeku kenyisiekuk 80 ko kaibet kenyisiek 3 ak arawek 9. Principal, ungeenda university unge graduate na hiyo miaka, si ndio? Na unasema sikupata time. Aki ningepata time ningesoma, sio kusoma. You wasted 1 hour every day.
So, ninaongea juu ya nini? Ninaongea kwamba lazima tuwajibike. So, kama Mungu anapenda masomo, nataka vile vile tuweze kusoma. Sikia, unapoangalia katika dunia hii, tunaishi dunia mbaya kabisa na tunahitaji kusoma. Ukianza katika Biblia, kitabu cha Daniel kule, watu waliopelekwa Babylon, katika government ya Babylon, serikali na utawala wa Kibabeli, walikuwa ni wanaume wanne. Majina yao Daniel, Azaria, Mishaeli na Hanania. Kwa majina waliopewa kule Babeli walikuwa ni Belteshazzar, Shadrach, Meshach na Abednego. Ukisoma Daniel chapter 1 verse 4 inasema they were understanding science. So kulikuwa na biology Israel, kulikuwa na physics na nini? Hizo si ndio science? Biblia inasema they were understanding science. Ndiposa Danieli akafanywa prime minister wa Babylon. Ministers ama cabinet secretaries walikuwa ni Shadrach, Meshach na Abednego. Hata serikali yetu saa hii hatutaki wajinga. Ndiposa natangaza hivi, mkimaliza universities, tuko na MP hapa. Nani MP hapa aweke mkono? MP mtarajiwa, simuoni, ako wapi? MP, ndio ule. Kuna gavana hapa. Gavana, weka mkono juu. Gavana mtarajiwa waliosoma. Hayuko hapa? Ai, gavana mtarajiwa hayuko hapa. Women rep mtarajiwa. Unajua hata wamama wanakuwa governor, ama hamjui? Ana president mtarajiwa atatoka hapa, ako wapi? Haya, hawataki uongozi na wanajua siku hizi uongozi ni masomo. And that is why president wetu anaitwa doctor. Doctor, please, can you stand up? At the courtesy of doctors. Thank you very much. Huyo ni doctor, keti chini. Hata Ruto pia ni msomi, hata wewe pia ni msomi. Ndio nataka wasomi. Sikia vile Mungu anasema. Unaposoma, nitasoma hiyo aya. Proverbs 4:13, nitasoma na Kiswahili. Kolewenoik en Kurgat 4 koitab 13. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ndiye uzima wako. Kole nam mising konetisiet, mechomchi kolya kwo, amun niton ko nee? Sobeng'ung. Hiyo shamba unafikiria ati baba yako, ati unaona shamba yetu ya kwanza, wazazi, wacha niwaambie, hawa watoto hawasemi shamba yetu ya baba yangu. Mbaretab korenyun. Yaani ni shamba ya kwake. Ulitoa wapi? Soma ununue shamba yako. Hiyo ni ya baba yako na mama yako. Wanakusomesha ndio usiwasumbue. Soma vizuri, fanya bidii, ukishafanya bidii, nunua. Na kuna wazazi wetu saa hii, wengine wameazima viatu. Yaani, kosom kwosiek kobwa sherehe. Hata ingawa kiongozi amesema ya kwamba wananunua viatu, hiyo ni wachache. Kuna watu, unataka kuniambia hata wenye wanaleta kuni watapata pesa ya kununua wapi viatu? Kuna wenye wanaomba viatu kwa sababu hawana kiatu mzuri. Ile kiatu wako naye, kama ni ile wamama wako na rubbers, ile ya Umoja ama ile inaitwa Ngoma, ile ya black, lakini siku hizi si black, imechoka mpaka imekuwa grey kama hiyo nguo yenu. Na kidole kubwa na kidole kidogo haikai ndani ya kiatu. Huwa inakaa, hii kubwa inatokea pande hii, alafu inauliza, "Tuko karibu kufika?" Hii kidogo inasema, "Enyewe tuko karibu kufika." Nunua viatu uvalishe mzazi wako. Haleluya. Nunua kiatu uvalishe nani? Na kiatu hakinunuliwi kwa kumaliza shule kwa form 4. Kiatu inanunuliwa ukishaenda wapi? Juu. Nunulia mama yako, baba yako simu. Unajua siku hizi hawa mama wanatumia na wazee wanatumia inaitwa mulika. Kwani yeye ni mwizi? Nunulia baba yako na mama yako simu. Inaitwa gadget, si smartphone. Hii shida mnataka kuja kununulia baba yako. Yaani amekusomesha, amenunuza ng'ombe, akauza mbuzi, akauza, akakata shamba, alafu unakuja kumnunulia Tecno. Hiyo ni madharau. Halo, naongea na candidates wa university hapa. Nunulia mama yako si yenye inaitwa gadget, yenye ukiguza, yani inaitwa kwa wasomi kama hawa, Inaitwa simu zenye ziko na AI. Mnajua AI ni nini? Sio artificial insemination. AI ninaongea ni artificial intelligence. Yaani ukishika simu hivi kama hii yangu saa hizi. Okay, yangu haijafika gadget lakini inakaribia. Unataka kupiga, ukigusa tu hivi letter A, inajua ni kama ulikuwa unatafuta. Katika A wote inakuchagulia mtu mwenye umekuwa ukipigia, mwenye anaanza na A peke yake. Ukijaribu kuleta kwa masikio hivi, inaanza kucall. Haujaambia call. Alijua tu ni kama unapoleta masikio unataka kufanya nini simu? Ukisoma message, nunulia mama yako. Kitinye ano lakwani engi? Ile matitinye koruchon. Iname akitereki itit yon koyoku message. Yaani unapigia mama yako, unaandikia message, mama yako akishika simu tu akiangalia message, nani amenitumia? Ngwa ngamwa kole ne, anaweka kwa masikio hivi, inajipiga simu. Hata yeye akuwe mwanaume na huyo mwingine akuwe mama. Pelekeni hawa Mombasa. Lipieni hawa baba na mama waende wajivinjari Mombasa. Hautawalipia bila pesa. Ndiposa ninakuja kuwahimiza leo hii, si maombi tu, bali lazima pia tuchape kazi. Na kama wale ambao bado wako form 1 mpaka form 3, mnanisikia, bado mko na muda muweze kufanya marekebisho. Na nyinyi hamjachelewa. Naomba kijana mmoja, ndugu, kuja hapa nifanye mfano mzuri. Njoo tu wewe. Na utoe nekta sababu kazi nataka kufanya, na ukuje sasa hapa. Mwalimu hatakuchapa kwa kutoa nekta. You are just a teaching aid. Alafu una untuck your shirt. Just untuck. Unajua nimeona uko na t-shirt ndio nikasema nikulete. Nifikishie ujumbe vijana hawa. Sasa nataka one button tu vizuri mpaka hapo. Na mnaangalia vizuri. Yaani amonetis, ami class. Komi tuguk chekinetishen en class chekekuren teaching aid. Ingen konetik. So, mniwie radhi ninapomtumia, atataki msimchape. Yes. Sasa naomba uanze sasa kufunga kitaki. Anza kufunga hii hapa. Funga hapa. Funga tu akikuona. Fungia hapo. Ugeuke uangalie university materials. Hao ndio wanataka waone. Wale watamaliza yao. Haya. Mnaangalia? Mnaona ama mnatazama? Mmefanya gani? Mnaangalia, mnaona ama mnatazama? Sasa usifunge hii. Hii ni ya kufunga nekta. Sasa funga hii na ni ya kufunga nekta. Tuko pamoja sasa, eh? Tuko pamoja? Iko shida gani huyu jamaa ukimwona anatembea hivyo? Hizi vitaki ziko ngapi? Vitaki ziko ngapi? Moja, mbili, tatu, nne. Hii ni form 1. Hii ni form 2. Hii ni form 3. Na hii ni gani? Saa hii unataka kukazana kuweka vizuri. Kuweka nini? Na itaingiana vizuri. Ukiweka nekta itaonekana mzuri. Shida ni nini? Alikosea wapi? Alikosea hapa, akakuwa na boyfriend, akakuwa na nini? Girlfriend. Hapa ndiyo alikosea. Alikosea hapa. Kwa nini hakuweka? Alitusi mwalimu na akasema hiyo subject nimemwachia mwalimu. Alikosea hapa, badala ya kukuja mapema shuleni, anakuja anavuta vitu vingine huko chini ama anakunywa kitu ingine huko juu. Akakosea wapi? Hapa. Sasa tutafanyaje? Si tunataka kufunga hapa ndio tufunge nekta, ndio tutuck in vizuri. Imeshikana? La hasha. Tutafanya nini? Wacheni niwaambie. Kama tunaanza na Mungu, tulisema Mungu anarekebisha kila kitu. Haya, turekebishe kila kitu. Sasa sio wewe. Mungu sasa anarekebisha kila kitu. Mungu anakureduce to nothing so that he can make you something. So God reduce you, and when God reduces you, you have to accept. Yaani wekten Jehova korong iwege batai, ak kolenjin amoe kinam kokeny. We are in form 4, tunataka kuanza tena. Mungu sasa anasema hivi, funga hii hapa. Mungu, unasikia maagizo ya nani? Ya Mungu. Haya, Mungu anasema funga wapi? Twende hapa. Sikia, hii inaitwa third term, third term. Hii ni week 1.
Exam tunaanza week what? 10. Week 1 Mungu anakutengenezea hapa. Week 2 anaweka hapa. Week 3 twende, tunakaribia exam, eh? Tumesema ni week 10. Hii ni wiki ngapi? 3. Twende week 4. Tukishamaliza week 4, Mungu anakuambia sasa maliza week 5. Maliza week 5. Tumemaliza. Sasa week 6 itakuwa tucking in, week 7 aweke necktie, ubakisha na wiki 2 za kujitayarishia exam. Alafu unafaulu. Tuko pamoja? Ni wangapi Mungu anataka warekebishie sasa hivyo? So tuweze kumtegemea Mungu aweze kututengeneza. Lakini hiyo mambo ingine yote, unajua angeleta mkono saa ile anamtengenezea, anasema "Ah, wacha nifunge hii, wacha nifunge hapa." Ingekuwa. So mwenye uko na girlfriend, drop yeye, mwambie imeisha. Kama umeketi karibu na yeye, mwambie it is over. Wewe mwenye unakunywa, wewe mwenye unakunywa pombe, siongei maziwa na siongei chai. Wewe mwenye unakunywa pombe, no ninye buti, sema nimeacha. Acha kuanzia leo na Mungu akuanzishie mpya. Wewe mwenye ulipiga, wewe ulitusi wa mzazi, mwenye ulitusi wazazi wako hapa. Andika message kidogo tu, barua kidogo. Unajua saa zingine shida ya wanaume ni kusema sorry. Andika karatasi, ukikosa nitakurarulia. Andika karatasi kidogo, mwambie dad, baba, mama, I am sorry. Ukikosa kupatia yeye maana unaogopa, lete nimpelekee. Kuna walimu pale. Unajua nilikosea Mr. Koskei. Na unajua vizuri sana. Nipatie karatasi, naambia pelekea deputy principal, pelekea class teacher. Nitampelekea na mwambie samehe, atakusamehe. Alafu uanze vizuri. Tuko pamoja? Saa ile mnafikiria hapo, wacha niongee na wazazi, nitarudi kwenu. Saa ile mnafikiria, nataka kuwapatia kitu kinaitwa empowerment. Tunatoka hapa tunaenda nyumbani baada ya miezi 3. Tunaanza kutarajia twende university. As we wait, what do we do? Because saa hizi sikuambii enda form 1 uanze kusoma, nitawaambia wale, lakini nyinyi nitawaambia kitu mtafanya, maana ninawahakikishia baada ya paper yako ya form 4 ya mwisho, sabuni itakosa. Unanisikia? Hiyo sabuni itakosa. Hiyo Always itakosa. Bro, hiyo mambo ya kwenda kuambia mzazi, anaketinye konom en yon inye. Alafu naangalia pande hii, ikome. Akikuuliza ni ya nini, unaambia, "Bakacheche." Shida ni nini? Ulikuwa unataka kwenda kununua ile nguo ingine, ile ya baiskeli, ile ya ndani, na hutaki kuambia mama. Hiyo maneno ikome. Tutapataje pesa? Na tunapoenda university, tunataka tuende na pocket money reloaded. Nitawaambia baada ya hiyo. Wacha niongee na wazazi. Kero nonge ng'alal okwek kiten, lakini ang'ololen Kiswahili. Are kiisomeshan lakwet, yon mekose ii, okot chito non matinye konyek, kwale gazetit ak kolei netinye konyek, lyonchine ko? Hata sasa nitawaambia hii, usiposhika mtoto uende uulize, kokale nee inye ng'olyondoni kamwoe? Ninawaongelesha Kiswahili leo. Wazazi wote naongelesha Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia, hii aya ni yenu. Kitabu cha Mithali sura ya 10, aya yake ni ya kwanza na ya 4. Yaani Kolewenoik kurgat 10 koitetab 1 ak 4. Biblia inasema hivi: mwana mwenye hekima hufurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo ya mama yake au mamaye. Atendaye mambo kwa mkono wa ulegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Unaona hawa jamaa wakifaulu? Shida sijui ni kwa nini. Baba, wababa wangapi wamekuja hapa? Unajua shida ya wazazi wanaume tuko wachache sana. Kina baba nipungie mkono nione. Kina baba peke yake. Haya, weka chini. Kina mama nipungie mkono. Yaani karibu umati wote, sikieni wazee. Yaani mtoto akipita, hausemi mtoto wetu. Principal, hausemagi mtoto wetu. Mtoto wangu. Mtoto wangu amefanya nini? Wacha akose kupita. Kwenda kwa mama yako. Hii mtoto hata sijui. We mama, ulitoa wapi mtoto?
Wewe ni wako bado. Neng'ung, ngobut anan komaibut ko neng'ung, ni wako. So tufanye nini? Kitu cha kwanza, mwana mwenye hekima humfurahisha nani? Baba yake. Ukitaka mtoto wako akufurahishe, mpatie hekima. Haiokotwi. Hekima haifundishwi shuleni, wanafundishwa career, wanafundishwa mambo ya shuleni, inaitwa ufahamu kwa Kiswahili. Wanafundishwa ufahamu. Hekima inatoka kwako baba, si mama. Na sitaki kusikia wanaume wa area hii wamekuwa baba figure, wanaitwa kwa Kiingereza father figure. Yaani, momoche akas boisiek chebo koroni chekikuren ambaba nebo kityo komakilyan. Si wamesema, si wanajua? Nataka wanaume watajiwajibika. Mwanaume anakuja bado kuna jua. Yaani nyone gaa kotakolole asis. Akuje angalie Kiprono, Kipkoech, Chebet walipomaliza mtihani, wanakaaje nyumbani? Tunafunga shule, watoto wanakuja. Huyo mtoto aliambiwa alime, alilima. Aliambiwa afyeke, alifyeka. Afanye fencing. Koile kong'ot ng'otwet, inyone kemo. Mengen ot ngo kang'ota ng'otwanoton. Kuja mapema, enda zurura, angalia fence. Ita Kiprono, kuja hapa. Nilisema nini? Kuwa mwanaume, ufundishe mwanaume mwenzako. Wewe unaamka asubuhi, chief amesema tu watu wazee wanaenda kuketi huko. Hata hiyo uzuri ya mahali imetolewa, nasikia imetolewa, eh? Imeuzwa ama imepeanwa? Sijui. Wazee, unataka kutengeneza mwanaume kwa nyumba yako, patia yeye example. Ikungo orogendo? Orogendo. Patia example. Kuwa mwanaume pale nyumbani, akisikia unafanya. Nakumbuka tukiwa wadogo, tunapelekwa shamba, kila mtu na jembe yake. Wewe mzee uko na jembe yako. Yeah, we, muende mlime huko chini, na unaenda dukani, unaenda unaketi. Kwa nini yeye siku ile anatahiriwa na asikie nimekuwa mwanaume, hata yeye asiende dukani na anakukopi? Alafu unakuja mbio mbio, kero, kinene werit, kinene werit. Kimache konet chepyosok werik kole ine oi boyot. Fundisha yeye akuwe mwanaume. Jambo la pili, fundisha mwanaume kumcha Mungu. Ati mnasema, "Watoto kimbieni kanisani." Padri, ati watoto wakimbizwe kwako uwafundishe. Wanaume wakuje. Na hiyo baba mwenye anawaelekeza ako wapi? Absent. Twendeni kwa Mungu. Wazee, twendeni kwa Mungu. Ongikoengei Kiptayat, twende kwa Mungu. Jambo lingine hapa, amesema, atendaye mambo kwa ulegevu. Kalenjin community, nisiwahi ambiwa hakuna pesa. Nilienda Ukambani na nikakaa huko takriban miaka 15. Ukambani, ongen Ukambani chepyosok? Ukambani nilienda nikakosa nyasi hata ngapi? Moja. Nyasi niliona Disemba peke yake. Niliona Disemba kwa nini? Kwa sababu Novemba inanyesha mvua kubwa, nyasi inatokea saizi hii. After one week, mvua inaisha, nyasi inaanza kukauka, imemwaga mbegu chini, inaanza kukauka. Unapata watu wanakimbia kufyeka wapeleke kwa ng'ombe zao. Baada ya hiyo inaisha. Na ikisha kauka, kuna mchwa, oloton komi toi. Mchwa wa ajabu, wanajenga mlingoti kama hii wa bendera, mlima kama hii hema kubwa. Unauliza ni nini ile? Unaambiwa ni nyumba ya mchwa. Ukiangusha miti leo hapa, utoke uende, unakuta imekuliwa. Unatengeneza nyumba kama hii ya mawe, mawe kabisa, unaweka mlango ya mbao. Baada ya mwezi moja umekaa kwa nyumba hivi, unasikia cha, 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 cha. Unauliza ni nini hiyo? Unaambiwa ni mchwa. Huko kama hujaweka hata oil hawasikii, mpaka uweke dawa ingine wanaita Gladiator ndio isikie mchwa, ya sumu. So watu wengi wanajenga nyumba, wanaweka mlango mabati. Niliwauliza kwa nini, wakasema mchwa hata ukiwa ndani ya nyumba inakula. Huko nilishangaa, sikia, nilishangaa. Kitu cha kwanza, nilipata watoto wako na afya. Chakula ni ngapi? Moja. Inakuliwa saa ngapi? Jioni. Watoto wanakula nini? Wazazi wanahakikisha kila mtoto ameenda shule, hata yule ameacha kunyonya aende shule. Kwa nini? Kwa sababu kuna uji ya serikali. Yaani kisiken keba sukul sikebai lagok.
Mtoto akikuja nyumbani, aidha abahatishe kama kuna chakula ama haiko. Na kwa nini nikatoa hii mfano? Nilienda huko nikawaambia, "Huwa mnalima nini?" Wakaniambia, "Mvua ikinyesha kama wiki 2 Novemba na inyeshe wiki ingine 2 Disemba, tunavuna." "Mnapanda nini?" "Huwa tunapanda mahindi ingine inaitwa katumani, inamea kwa miezi ngapi? 3." Niliwahi nunua mahindi hiyo nikaleta nyumbani, nikasema wacha nikuje nifanye road test. Padri, unajua nilifanya nini? Mahindi ilimea, lakini ni size gani hii? Sikuvuna hata moja. Kwa nini? Umbwa zote za kijiji zilisema kuna sherehe, wakakuja wakakula mahindi yote. Sikuwahi rudia. Nasema nini? Watu ukitoka hapo, niliwahi leta mama mmoja, alikuwa ananiambia, "Niko na taabu, niko na taabu." Nikamwambia, "Twende nikutembeze." Nikamlete mpaka kwangu. Aliniambia, "Nikipewa hapa shamba 50 by 50, ninanunua kanda." Baada ya miezi ngapi? 6. Yaani ole kanda, yebek arawek atau? 6. En ainon ndaitilwon 50 by 50? Ilibidi huyo mama nimpatie gunia moja ya mahindi, nimtafutie, sikuwa na viazi siku hiyo, nikamtafutia kwa jirani, nikatafuta na maharagwe, nikamchunia avocado, nikamwekea vitu karibu ijae kwa pickup. Kwa nini? Aende alishe naye watoto huko. Na wewe hapo unasema ni maskini. Maskini haiko area hii ya Kalenjin community. Lakini maskini iko wapi? Miano bananda? Iko wapi? Kwa nini niseme hivyo? Kabla ya El Nino, mimi si wa juzi sana. Mtumishi wa Mungu, mimi si wa juzi sana. Nimekaa, sijakaa sana, lakini nilikuta El Nino. Lakini tangu nimalize Form 4, nina miaka 27. Atinye kenyisiek 27 inatar form. Pesa fulani. Wakasema, "Ni tilwech chumindet, tilwech chumindet amu mi kemeut." Mzungu akawaambia, "Si wakati, hakuna ukame yote." Akaambia mzungu, "Si unaona ukame?" Wa mzungu akawaambia, "Ukame iko kwa kichwa yenu." Wenye walitoka Kaporusa wakarudi, wakaniambia, "Yaani kachubech chumindet. Mzungu amefanya nini? Ametutusi." Nikamwambia, "Amewaambia nini?" "Ametuambia ukame iko kwa kichwa yenu." Nikamwambia, "So maiman tuguchon kamwa." Akaniambia, "Otinye chubech, otinye chubech." Nikamwambia, "Mimi sijawatusi. Umeniona nikienda kununua? Si mliniona nikikata, na nyinyi mlikataa kukata yenu." So, pesa iko hapa. Pesa iko kwa miti, pesa iko kwa shamba, pesa iko kwa ng'ombe, pesa iko kila mahali. Sikuwa kwenu lini leo. Nilikuwa tu nawaambia kwamba tengeneza kila kitu kwa mtoto wako. Wacha nimalizie watoto hawa, kwa sababu siku ilikuwa ni yenu. Nimesikia muda umeenda. Nawaambia mambo manne. Jambo la kwanza, jambo la kwanza, ukienda nyumbani hujamaliza masomo, umeenda kupumzika ukitarajia kwenda university. Jambo la kwanza, tafuta kitu utafanya kwa mikono yako, Mungu atakubariki na utapata riziki. Tuko pamoja? Tafuta, hata kama utaenda kwa mtu. Nimesikia kwamba pesa mpeleke kwa bursar, hiyo sipingi, lakini mimi ninaomba hivi, ile pesa yenye utaweka kwa mkono na uweke kwa mfuko, usiende kukula. Ukienda nyumbani, hakuna sabuni, hakuna vitu. Fanya hivi, ukienda nyumbani, ukifunga shule, hiyo pesa umeibana, enda nunua sachet ya mboga, enda nunua sachet ya sukuma wiki, enda tuta. Baada ya muda, enda transplant, utauza ikiwa pesa nyingi, ndio itakupeleka mbele. Tuko pamoja? Jambo la pili, kuwa na target katika maisha. Kuwa na target. Target ni nini? Kwamba nataka kufikia mahali fulani. Mimi nisingeenda kazi yenye ninaenda kwa sababu ya kutokuwa na target. Niko na target. Mpaka saa hii niko na target ya kwenda mbele kwa masomo zaidi. Ufike kwa doctor, ufike kwa professor kule juu. Nataka watu wenye wako na target. Bora nimejua kufundi. Kuna kwanza walimu wangekuwa hapa, ningewaambia hii. Nisiwahi sikia hii Bukunye yote mpaka Chemaner, mpaka Sito, nisiwahi sikia hii wimbo. Kaso chepyosok, menakas tieni, otieni. Ati, kenai kesir baruet kinde post. Wajinga kabisa. Ya nini hiyo? Nisiwahi sikia. Principal, mara ya mwisho ukiandika barua ilikuwa lini?
Hakuna, hatutumii barua. So usiniambie ati bora nimejua kuandika na kusoma. Hiyo haitoshi. Enda soma. Ati ndangira na ya kwani. Hata Ruto ako na mke na hapiki ugali, lakini Ruto anakula ugali. So soma, utaletewa mwingine wa kupika ugali. Hata mimi sijaoa wa form 4, nimeoa mwenye amemaliza college kwa sababu nataka watu wasome. Simuulize huyo, ni madam. Nasema nini? Wacha kwenda kusema nakimbilia kuolewa. Hiyo itangoja. Hiyo ilikuwa ni jambo lingine. Jambo la mwisho nataka kuongea juu yake ni hili, na usikie vizuri sana. Kama kuna kitu ambacho dunia hii ina value, ni mtu anaona mbele, si mwenye anaona hapa. Sawa, ukiona hapa, ukimbie uende uendeshe boda. Wewe ukiendesha boda, huyu anaenda anasoma zaidi, anaendesha Prado. Kunanyesha, na venye hii area yetu inapenda kunyesha. Yaani igete boda kogete biik karisiek, unanyeshewa, unaenda umeweka mke wako na watoto hapa, mnanyeshewa, unaenda ukifanya fanya hivi kwa matope, unasikia nyuma yako pip pip. Unataka kuanguka na family. Waingie Chepkomon. Mzee anaingia hapo anasema pip pip. Unageuka, ni gari iko tinted. Yaani tinted, huoni mtu ndani lakini anakuona. Ikifika karibu na wewe, unasikia jamaa anarudisha nyuma chini kioo tu. Chui. Oh, Roba, mambo klasi. Yaani mlisoma pamoja classmate. Classmate, wewe ukakimbia kwenda kuoa, kuolewa, unaendesha boda, yeye anaendesha gari na familia yake wako hapa. Alafu anakuja anasema, "Ah, Roba klasi mambo. Ah, kumbe ni wewe." Alafu anasema nini? "Ah, ilo inyo chumindet," na ni classmate wako. Na kwanza alikuwa mwerevu. Wewe ulikuwa mwerevu kumliko. Alafu unamwambia chumindet. Anakuambia, "I'm sorry. I would have given you a lift, but you see, I have my family. Yeah, I don't have time. We'll talk. Si uchukue kadi yangu." Anakupatia kadi, unachukua kadi yake hivi, kabla hujaweka kwa mfuko, imenyeshewa na namba inaanza kupotea. Lakini anakuambia, kwa sababu ulikuwa classmate, sikuachi bure. Si utanunulia watoto chai, wamenyeshewa. Hiyo chai anakupatia ngapi? 5. Na kama angekupatia lunch, angekupea ngapi? Wacha umaskini. Angalia wapi? Mawendi katunisiet. Haiendi popote. We, hawa wasichana hawataisha. Babu yako, naongea na wanaume. Babu yako hakumaliza wasichana wenye walikuweko. Baba yako hajamaliza. Wewe hautakuwa wa mwisho. Ngoje. Halo wanaume, ngoje. Mnasikia wasichana? Kuolewa hakutaisha. Nyanya yako aliolewa. Harusi, nini, ndoa haikuisha. Mama yako aliolewa. Walimaliza ndoa? Hata nyinyi mtaolewa, kwa hivyo vumilia na mngoje. Kwa walimu wetu, nashukuru sana, lakini nangojea jambo moja. Kama wanafunzi watawaiga mfano, lazima muonyeshe. Shida ni kwamba tuko na walimu wengi, principal, utaniwia radhi, labda uko pale pale. Kuna walimu wengi wamechukua loan, wameenda wakafanya betting. Wakifanya betting wanaanza kuwa masikini. Wakianza kuwa masikini, hata kushona kiatu yenyewe, hata kupiga pasi, mwalimu, mkuje mumeng'ara. Wanafunzi wakiwaona, wanaona umuhimu wa masomo. Wakiona principal anatembea na gari kubwa, wanasema, "Huyu kararan somanet," watakufuata. Lakini wanaona mwalimu, labda fees imechelewa, mwalimu anataka kukufukuza, anasema mzazi alikuwa ametuma, sema atanitumia pesa, lakini hajajua atatuma kwa simu gani. Unaambia madam, nipigie madam, uambie mzazi atume pesa kwa hii namba. Anakuambia, "Niko na Kopa, niko na Fuliza, sina chochote, mwambie asitume kwa namba yangu." Walimu, tukue nini? Example. Mambo ya kuwa financial stability, muweze kuwa examples to the young people you are teaching. Kwa hivyo usifundishe curriculum peke yake, fundisha na lifestyle. Na wanaume wote wenye hapa hakuna mke. Mnanisikia walimu, eh? Wanaume wote wenye hamjaoa, wazazi, walimu, hapa hakuna mke. Kaleni sigik, sigichu, kaleni konetik chetom kokeso mami yu kwonyik. Lagokab sukul achon?
Na kina madam, msiangalie hawa sana. So unapovaa na kutembea kwa darasa, hakuna boyfriend hapa. Hawa ni wanafunzi. Si Mungu awabariki.
Amen.